Hem, tukumbuke pale Spain. Spain Uislamu ulistawi pale karibu miaka 800 na kitu. Uislamu ulistawi. Ni Uislamu tu watu wamechimbua elimu mbalimbali, elimu za handasa, elimu za uganga, udaktari nakusudia, sio uganga kwa maana uchawi, nazungumzia atib. Kila kitu kimechimbuliwa pale, elimu zote zilikuwa pale, mambo yote unayoona haya yalikuwa hapo. Hata jaribio la mwanadamu kutumia anga kwa usafiri, mambo yote yalikuwa pale. Ni Waislamu walianzisha elimu hizo, lakini walipoingia kugombana wao wenyewe kwa wenyewe, wakawapa nafasi wasiokuwa Waislamu wakaingia, wakabeba na kuchukua mizigo ya ilmu wakaipeleka kwao, wakawatafuta watu wa kufasiri, wakafasiri. Leo ndio wenyewe kuongoza katika dunia hii na ndio wako mbele zaidi kuliko mtu mwingine. Akaja mtu mmoja aitwa Abul Bakha Arrundi, akasema maneno mengi, lakini maneno yake ya mwisho mwisho katika beti zake akasema, limadha taqatu fil islami bainakum ya ibadallah wa antum ya ibadallahi ikhwan limithli hadha yadhubu alqalbu min kamad in kana fil qalbi islamu wa iman. Limadha taqatu fil islami bainakum wa antum ya ibadallahi ikhwan, kunani kugombana Waislamu kati yenu hali ya kuwa nyinyi yenyi waja wa Mungu nyote ni ndugu. Amefanya iktibasi katika maneno ya Mwenyezi Mungu yanayosema innamal mu'minuna ikhwa, haika si mengineyo Waislamu ni ndugu. Ndio na yeye akasema nyinyi waja wa Mungu ni ndugu Waislamu, kama Mungu alivyosema katika Qur'ani, ni ndugu, tena ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Sasa kunani kugombana? Kwa ajili ya kugombana moyo wa mwingine unayayuka kwa majonzi. Ikiwa moyo wa huyo Muislamu umeshiba Uislamu vizuri na umeshiba imani vizuri.
Labbaik Allahumma, Allahumma labbaik, jainaka Allahumma fi baitika al-atiq. Labbaik Allahumma, Allahumma labbaik, jainaka Allahumma fi baitika al-atiq. Muda umekwisha wasili ndugu ya Islam, kwenda kusafisha suduri fil baiti alharam, fardhu mara moja fi umri.